Kule Jangwani hii leo kumekuwa na taarifa zikienea kwa kasi kubwa kwamba Yanga Afrika wamepokea ofa kutoka katika klabu ya Horoya wakimhitaji Mukoko Tonombe.
Zipi hizo? Horoya ya Guinea ambayo wakati fulani pia ilishamchukua nani yule
Guinea.
Heritier Makambo.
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 Yeah.
Kwa hiyo wametuma ndoana nyingine,
Imekuwa ikielezwa hivyo kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwa kasi, na ukumbuke Yanga kesho watakuwa uwanjani wakikabili timu ya soka ya Mwadui FC katika mechi ya robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation.
ikielezwa ndio taarifa ndio
Ni mwandishi wa muda mrefu sana na kuna kitu fulani ajifunze, hata aje leo kukasirikia tetesi.
ajifunze kufanya nini.
Tetesi hazikasirikiwi. Yaani tetesi ndio maisha ya football, na wakati mwingine tetesi zinaweza zikatoka kule bila source au kwa agent kimya kimya zikatua huku tukazichukua. Tetesi hazihitaji confirmation. Hazihitaji, yani confirmation sasa hiyo ni day 2 journalism. Bwana ni kweli kama alivyotuambia, angetuambia tu kwamba bwana sisi hatujapokea barua yoyote hivi hivi ingeisha. Lakini kusema kwamba tumeongea bila kutaja source, kufanya interview, hapana. Tetesi zipo tu.
Ndio.
Yeah, at the end of the day inawezekana kuna chombo kimoja cha kule kimeandika bila source, kwa hiyo na sisi tunakichukua kama kilivyo, na ndio maana tunaanza neno tetesi.
Ndio. Ndio.
Yani haiwi kitu ambacho ni confirmed.
Confirm.
Kwa hiyo wasemaji hao na viongozi hawapaswi kukasirika kwa neno tetesi tu.
Wao wasichukue tu.
Hata wachezaji wao wakivalishwa jezi kiasi gani vile.
Tena kiongwana wanatakiwa useme bwana sawa ni tetesi, lakini tusubiri zije taarifa rasmi.
Ije ofa rasmi.
Tunasema ije ofa rasmi tunaisubiri.
Basi usikasirikie. Kwanza mchezaji wako kutakiwa na timu kubwa, maana ni mzuri.
Hiyo ni deal hiyo bwana.
Kwanza ni mzuri huyo mchezaji.
Ama unasemaje mzee wa kazi?
Yeah, of course inawezekana ikawa ni jambo zuri. Lakini ndo kama vile ambavyo naye alifunga mazungumzo yake kwamba tunasubiri ikiwa official, nadhani tunaweza tukawa tunazungumza zaidi. Lakini in case ikitokea kwa ni official wanamtaka, nadhani itakuwa ni taarifa kidogo si mbaya au nzuri kwa Yanga, sielewi, kwa sababu msimu unaofuata anaelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa nini?
Na ukisema utaje miongoni mwa wachezaji bora wa Yanga kwa msimu huu, huwezi kumkosa Mukoko Tonombe.
Je, unamwachaje aondoke?
Mimi nataka nikazie pale ambapo Edo aliposema. Unajua mwaka jana ujuzi wakati Heritier Makambo anahitajika na timu ya Horoya, zilikuwa ni tetesi zikazungumzwa, baadaye mzee wa kipenzi akapanda ndege
Baadaye
Akaenda kukamilisha deal.
akaelekea akakamilisha dili.
au Maulidi, wewe unasoma tetesi ngapi kwa siku kwenye mtandao?
Nyingi sana, nyingi sana.
Sijui Chelsea watakuingilia, Barcelona kumpata Aguero, sijui yani utaamka na tetesi 40 kila siku asubuhi. Kenda kwenye mitandao mbalimbali, ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo hizo bwana, wala na ukuti msemaji sijui wa Barcelona anasema bwana hizi tetesi nini akazungumzia.
Kwa nini nyinyi mnajiandikia tu mnafaa?
Lakini tetesi hizi za usajili nane na kwa mfano kama
Tetesi kitu cha kawaida.
Unamjua kwanza?
sasa hivi
Unamjua msemaji wa Barcelona?
Hapana. Kama miongoni mwa tetesi za leo zinasema, je, Tottenham watakubali ofa ya Chelsea kumsajili Harry Kane?
Si unaona? Si unaona? Yaani kawaida tu.
Miongoni mwa tetesi za leo.
Ziko nyingi tu.
Hapo sasa tungemsikia nani msemaji wa Tottenham aseme.
Wakati habari za chini pia Manchester United wakielezwa kwamba na wao wanamnyatia Harry Kane.
Yaani kitu cha kawaida kabisa iko.
Na tetesi zingine pia Ulaya zinasema Chelsea imerejesha nia ya kumnasa mchezaji wa West Ham Declan Rice. Na tetesi hizo kwa dunia.
Tetesi.